What's up guys, welcome to my YouTube channel and kindly subscribe. In today's video, most people nowadays and especially in this month of October in Kenya, people are mourning because of the late former president of Republic of Kenya, His Excellency Right Honorable Raila Amolo Odinga, na mwenye alituacha hapo majuzi juu ya issue of medical and health issues, na hivi leo ameweza kupelekwa huko Homa Bay ili waweze kushughulikia issue ya mazishi. Alright, so it's an amazing moment. It's some moment that we have never experienced in our country apart from those days of Jomo Kenyatta, and most people are shocked because of 1, 2, 3. Alright, so most people are going to meet up there, but let us continue keeping the peace in our country. Right Honorable Amolo Odinga, pumzika salama. Tutaweza kupatana wakati mwingine Mwenyezi Mungu akitujalia. So let us mourn together, let us keep peace, observe all the protocols to be observed over there. The Kisumu people in Nairobi iliweza kuwa noma noma pale siku za Kasarani, but I think the government tried to put every extra effort so that peace can prevail from every part of the country, every part of the Right Honorable Raila Amolo Odinga will be taken to for the body viewing. And tukaanza ku keep peace majamaa. Keep peace ni kitu ya maana. Without hii country, hata Raila mwenyewe alikuwa akisema akiwa hai, Kenya is greater than any individual. Kenya ni kubwa kushinda any individual. And most of those times he has been defeated in the election, ameweza ku create up an handshake situation. Kila president atamake a handshake to them, because without handshake our country would not be where it is today. Okay, so we respect you, tunakuheshimu baba, na hope with time tutapata kiongozi mwingine. Kwa sasa tuna our own president William Samoei Ruto mwenye anatuongoza nchi yetu, so let us give him humble time na tukaweze kusonga, tumpe time yake afanye kazi. Next election 2027 ikifika, mwenye atashinda aendelee, mwenye atashindwa aende nyumbani na angoje next election ikifika. Alright, so hizi issue ya election isha saina, tunaanza fighting zingine hapa hivi, we don't want, and we don't want such to happen to us again. Alright, so guys, up to now Raila Amolo Odinga ameweza kutolewa condolences mingi kutoka Ramaphosa kule South Africa, kutoka president wa Djibouti, Prime Minister wa Ethiopia, Prime Minister wa India. You can't imagine that one. Even Barack Obama mwenyewe aliweza kutuma condolences zake kwa Right Honorable Raila Amolo Odinga. So because this guy was very known every part of the world, he used to have some combination of the leaders, people who he can console, where he can go when he loses election to refresh his heart, akaweze kutuliza roho yake juu mara tano, it's not high, it's not that easy, alright? So tukaweze kumwombea yeye na famili zake wakaweze kuishi kwa amani. Wakati huu ni mgumu kwao, and pia sisi wa Kenya kuna wale walikuwa tunampenda, wale walikuwa opposition side, even if ametuacha, spirit yake bado iko huku nchini Kenya, okay? Because vitu zenye alikuwa amepanga kufanya ama alikuwa anaambia serikali iweze kufanya, hope the government will do ABCD where necessary, ikaweze kufanyika, si tuweze kupush our country forward, alright? So guys, wakati mwema, nime appreciate sana kwa wewe kutenga wakati wako na kuwatch hii video up to now, and I think this guy, Right Honorable Raila Odinga, kuna mahali nilisoma kwa gazeti wakisema ya kwamba he is the second most honorable person after Kenyatta. Unaona, after Jomo Kenyatta alipass, watu wengi walishtuka sana. Even this one of Right Honorable Raila Odinga venye amepass, watu wengi wameweza kupigwa na butwaa na mshtuko wakishangaa, hey, how now? How now itaweza kuwaje hapo mbeleni? So it's a moment of mourning with the family. Tunasema poleni, mcha Raila Amolo Odinga akaweze kupumzika kwa amani na Mungu aweze kuilaza roho yake mahali pema peponi. I personally, mimi natoka mtaa wa Kibra, na I personally nimetoka huu mtaa wa Kibra na Since when I was a young person, kuna areas kadhaa ungeweza tembea kukinyesha hivi, it's muddy, mud, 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 mud. So up to now the slum has also changed because the president pia ameintroduce simple issues of affordable housing. Manyumba zimejengwa kujengwa, as you can see. Hiyo njia unaona pale hivyo ni magari zinapita, na hiyo ni Raila Amolo Odinga Road. Formerly ilikuwa inaitwa Mbagathi, but as per now ilibadilishwa jina na ni Raila Amolo Odinga Road. Na wanasemanga hiyo barabara inaweza kaa like over 100 years kabla ifanyiwe repair yoyote. Okay? Hizi area zingine ni houses, you can see them. Affordable houses. Hapo mbele hivyo kabisa, hapo ndipo the president ameweza kuweka very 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 many houses because this area of Kibera inakuanga na issues to do with poor housing, the largest ghetto on earth or in the world. Is it in the world? Or yes, if I'm not wrong. So congratulations Mr. President, umekuwa ukifanya kazi mzuri. Na another something that I would like to share about is about President, not President, Right Honorable Raila Odinga. Huko kwao ni maana tu watu wanaomboleza, wanapanga line, wanaenda wanapiga salute wakitoka. So after this one, hope we are going to do some peaceful condition in our country. Kusiweze kuwa na issues za maandamano hivi venye ilikuwa ikiwa, hope zitaenda chini. President mwenye anashinda achukue government, maisha iendelee. Mwenye anashindwa aungane ama akae kando, maisha iendelee. This issue of zinaharibu jobs because nowadays directors or the employers wana cut off wase, wanawapunguza mshahara because economy maybe is not doing well, or wanawalipa nyinyi wote mkae kwa job na wapunguzie mshahara ndo waache kufeel the issue of economic crisis. Okay, so guys, and to now I have to say thank you for watching my video. Kama watch up to now, and then until next time I wanna say goodbye for now, na Mungu akaweze kuwabariki nyi wote. December ndio inafika hapo hivyo, hope mmepiga piga some savings za hii mwaka zenye Mwenyezi Mungu ameweza kukujalia. Kama haijawezekana, up to now bado kuna some days unaweza piga 1 2 1 2, upige saving au udu kana extra job, kana extra hustle, upige saving, because some of the December issues inakuanga ni fare hiking. Wenye wana travel kama Western, fare unapata fare iko juu, wenye wanaenda kama Nyanza fare iko juu. So ukianza kuweka hapo saizi unaweka 1000, 300, 400, December ikifika unapiga fare yako hapo hivyo, utaweza kuteseka sana. Na January ikifika at least unakuwa umepiga pesa yako saving hapo hivyo. From then you want to be that much pressed by the economy of January and the December, because people in December tend to use lots of money, and business people huwa wanapata a lot of money during these times of October, November and December. But when January comes, inaitangwa January. People have spent not everything. They have nothing in their pockets. Na school fees nayo pale ndio inaweza kukungojea. Inataka upige hustle hapo hivyo, ulipe school fees, rent na kuhitaji, ununulie watoto nguo, wanahitaji pesa za kurudi shule. So inaweza kuwa tafash noma noma sana. Like the deputy president anapenda kusema mimi ni noma si noma. Yes. So kama huja jipanga up to now, piga some savings zako, piga mahesabu zako uone vile unaweza punguza some of your expenses. Ukipunguza kidogo hivi, you'll see some benefits up to the end of the month. Na hizo benefits zenye unazipata hapo in terms of savings, ukiziweza kuzisave zitakusaidia mahali pengine in terms of December and January, because October, November, December, watu most people biashara inakuanga mzuri za somehow better pale, na ikiwa mzuri vile pia expenses means people are spending more. They are spending. If they are spending, wewe cut off your expenditure so that tupige saving, because January huwa majamaa inaguara. So ni kalesson tu kidogo nimeonyesha hapo hivyo. Thank you for watching my video, na wajamaa nawapenda sana. This is Mr. Fred Wambu, right? Na nawapenda sana. Hii video nimeshoot hapo hivi nikiwa mtaa wa Nairobi. Soon nilikuwa nataka nipige hustle moja hapo hivyo niende Machakos, because Machakos kuna issue with the Kamba Festival. Most of musicians are also there. We enjoy our cultural festival na tukaweze kulink up na some other people.
Tukaweze kushow the world how we are, na from then I hope it's going to be a good epic. Na Mungu akaweze kutubariki na bariki familia zenyu kokote mliko. Until next time, it's a goodbye for now. Raila Amolo Odinga, kaweze kupumzika salama. Tulikupenda sana, lakini Mwenyezi Mungu alikupenda zaidi, amekuchukua ukaweze kupumzika. Hope you have done a lot in this country. Until next time, I say goodbye.